Mimi naitwa Sista Veneranda Samuel Nkungu wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima. Shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima limeanzishwa na Padre Fulgencio Bernardo Cortes wa shirika la Wapasionisti. Karama ya shirika letu ni kuwalea watoto yatima. Shirika letu limeanzishwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwalea watoto yatima, na kituo cha watoto yatima pia kipo huko Dar es Salaam. Padre Fulgencio kwa muda mrefu tangu utoto wake alikuwa na hamu kubwa kuwa Afrika kwa ajili ya kuwasaidia Waafrika, na aliweza kuwasaidia hasa wale wa Tanzania watoto yatima, na alijenga kituo kwa ajili yao. Lakini kwa kuona hitaji kubwa la watoto hawa, alianzisha shirika la masista ambao watawasaidia hao watoto kwa karibu ili wajisikie nyumbani na wawe na maisha mazuri kielimu, kimaadili. Shirika letu linafuata karama, linafuata roho ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, na tunamchukua Bikira Maria kama msimamizi wetu na mfano wetu kwa kuwalea hao watoto.
Mimi ni Sister Liliana Onesmo Masawe, sista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima, ambalo lilianzishwa na Padre Fulgencio Bernardo, padre mpasionisti, ambaye kwa sasa ni marehemu tangu mwezi wa 6. Shirika letu linafanya utume wa kulea watoto yatima na maskini. Na katika utume wetu tumeanzia Dar es Salaam, ambapo ndio shirika lilikoanzia, lipo nyumba mama, na pale tuna nyumba za watoto, nyumba 8. Na katika nyumba hizo kwa sasa tumebakia na watoto walio na umri wa chini, walio wakubwa wapo mashuleni sekondari, na wengine wameenda kwenye familia ambapo ndugu zao wanaishi, lakini ni baada tu ya kufikisha umri wa miaka 18. Na utume wa shirika letu ili kuweza kukamilisha karama ya kulea watoto yatima, tunafanya utume mashuleni, lakini pia hospitali inaanzishwa. Tumeanzia hapa Dar es Salaam, baadaye ya muda kidogo tumeelekea Morogoro Mikumi. Na kwa upande wa Morogoro utume wetu tayari wapo masista, ambapo shule imeshaanzishwa ya chekechea, na mwakani tunatarajia darasa la kwanza na kuendelea. Lakini pia hospitali imejengwa, tunatarajia kuanzisha hivi karibuni. Na nyumba za watoto pia pale ipo. Hii ni kwa sababu ya lengo la mwanzilishi, kila mahali tunapokuwa lazima mama wa yatima kuwa na watoto karibu, kuwapa familia mpya. Kwa hiyo sehemu tunapoanzisha utume tunakuwa na nyumba za watoto. Baada ya kutoka Mikumi Morogoro mwaka huu 2021 mwezi wa 8, nyumba ya malezi ya hatua ya novisiati imehamia Dodoma. Na kwa sasa tupo Dodoma kwa ajili ya novisiati ambao ni hatua ya mwisho, ni maandalizi ya nadhiri za kwanza. Na hapa Dodoma tuna nyumba ya wanovisi ambapo wanaishi mwaka wa kwanza na wa pili, na wapo wanovisi 11, 4 wa mwaka wa kwanza ambapo ni canonical year, na au wengine 7 ni mwaka wa pili, ambapo hivi karibuni kwenye mwezi huu wa 10 wataanza utume wao na wataenda utume katika hayo maeneo ambapo tupo tayari. Wataenda Dar es Salaam, wengine wataenda Mikumi. Na sisi kama shirika tuna taratibu wetu wa sala. Tangu mwanzilishi alipoanzisha shirika, baada ya muda kidogo aliandaa utaratibu wa sala za shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima, ambapo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna mtiririko wa ratiba za sala. Jumatatu tunasali kwa nia ya kuombea watoto wetu ambao tunawalea na watoto wote walio katika mazingira magumu. Na Jumanne inakuwa ni siku kwa heshima ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mwanzilishi amependa kumweka Francisco wa Asizi kama msimamizi wa shirika. Pia Jumatano ni nia kwa ajili ya heshima Mtakatifu Yosefu. Na pia tuna sala za Yosefu ambapo tunasali kila siku jioni.
baada ya masifu ya jioni. Tukienda Alhamisi ni siku muhimu sana pia, imewekwa kwa heshima ya Ekaristi Takatifu. Siku nzima ni siku ya kukaa na mbele ya Yesu katika mazungumzo binafsi. Ni siku ya ukimya kwa ujumla. Tunaanzia asubuhi, Yesu wa Ekaristi anawekwa altareni, kunakuwa na kuabudu pamoja, sala za shirika asubuhi, kuombea shirika, ambapo ni ratiba ya kila siku asubuhi ni sala ya kuombea shirika. Tukishasali hiyo tunaombea miito, alafu siku nzima inakuwa tunaenda kwa makundi. Kila masaa kunakuwa na kubadilishana. Kwa hiyo inakuwa ni siku ya kusali binafsi kimya mbele ya Yesu. Na siku ya Ijumaa ni heshima ya mateso ya Yesu. Tukijua kwamba mwanzilishi wetu ni Padri Mpashonisti na tumechota kutoka kwake kuheshimu mateso ya Yesu Kristo, na tunakuwa na njia ya msalaba kila Ijumaa jioni. Baada ya sala za jioni tunakuwa na pumziko kidogo, kisha tunatembea njia ya msalaba. Na tuna vituo vya njia ya msalaba hapa Novisiati, kutembea kuelekea Kalvari. Na kule Dar es Salaam pia wanatembea pamoja na watoto mpaka Kalvari. Bahati nzuri mwanzilishi ametengeneza kilele kila mahali katika kutembea njia ya msalaba, aidha kuzunguka, lakini kilele Kalvari. Hiyo ni Ijumaa. Jumamosi ni heshima kwa Mama Bikira Maria. Tuna sala jioni pia baada ya masifu, sala kwa heshima ya moyo safi wa Maria. Na Jumamosi hiyo jioni tunatembea rozari pamoja na sanamu ya Bikira Maria. Kwa kule kijiji cha Furaha wapo na watoto, nao wanatembea na watoto. Kwa hiyo watoto wameshazoeshwa hiyo ratiba, pia wanatembea na sanamu ya Bikira Maria pamoja na masista na walelewa wa hizo hatua za chini. Na hapa kwetu Dodoma pia Jumamosi nayo jioni tunatembea na sanamu ya Bikira Maria. Kwa wale ambao wangependa kujiunga na shirika letu, tunacho kipeperushi hapa ambacho kinaonesha nguzo kuu ili kuishi karama ya shirika, ambapo ni huruma, huduma na upendo. Na katika kipeperushi hiki kuna namba za mawasiliano ya wakurugenzi wa miito, lakini kabla ya hizo pia kuna picha mbalimbali ambazo zinaonekana hapa, ambapo tunaambiwa naweza kuwa misionari wa masista wa Bikira Maria mama wa yatima? Ndiyo, kama kuna maelekezo. Nina wito halisi na uhuru wa kuchagua. Nimekomaa kutoka umri wa miaka 18 na sio zaidi ya miaka 30. Lakini pia tabia nzuri, barua za paroko na cheti cha kuzaliwa, vitu kama hivyo, pamoja na niwe nimepata division 3, division 4 yenye uwezo wa kuenda chuo baadaye. Lakini hapa kuna picha zinaonekana katika kipeperushi ambapo watoto wapo na masista, nasema wapo na mama zao, ambapo wanawapatia familia mpya kucheza, kuongea nao, mazungumzo, kwa darasani pia wanapata vipindi watoto, lakini pia sala, watoto wanafundishwa kusali. Na kuna mawasiliano katika kipeperushi hiki ambapo wakurugenzi wa miito ni Sister Imelda Kimati ambaye yeye yupo Dodoma, ni mama mkubwa wa nyumba ya Dodoma. Namba yake ya simu ipo ni 0657470990. Naweza kurudia tena 0657470990. Na msaidizi wake katika kazi ya ukurugenzi wa miito, yeye yupo Dar es Salaam, naye ni Sister Francisca. Naye namba yake ya simu ni 0657073678. Narudia 0657073678.